Yes, bana, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya XYU Bash, baada nafasi ya kukutana na Marioo akiwa ni mmoja ya wasanii ambao wameweza kuperform siku huu. Mambo vipi?
Poa sana, niaje?
Shika mwingi.
Kama kawa.
Okay, ningependa kujua kwanza vitu ambavyo Marioo huwa anavizingatia sana kabla ya kupanda kwenye stage.
Kwanza kupendeza, kuna muonekano mzuri, then mpangilio wa playlist, alafu show yenyewe sasa ndio ambavyo tutaifanya na nini na dancers ama nikiwa mwenyewe, yeah, hivyo.
Okay. Kumbuka last time tulipiga story nikakuuliza kuhusiana na thamani yako ya shows kwa hapa Tanzania, ukaniambia kwa ndani ni milioni 10, kwa nje ni zaidi na tu kama hivyo. Imepanda au bado tuko kwenye milioni 10 pale pale?
Sidhani kama nilisema nafanya show milioni 10.
Okay, ulisema milioni 10 sikosei.
Umekosea kidogo, lakini ndo nafikiri unaona mwaka tunavyoenda kumaliza vizuri na tumefanya show nyingi sana, na nashukuru kwa hilo, na nafikiri bado sijamaliza sehemu nyingi sana wanahitaji nikafanya show, so mimi bado nipo. Watu wanaotaka show, management yangu nafikiri inafahamika na kuna email kwenye mabayo pale na nini, twende huko tutaongea biashara vizuri nafikiri.
Tunaenda kumaliza mwaka kwa mwaka 2021 kwa Marioo umeonaje?
Kwangu mimi naona umekuwa mwaka bora zaidi. Mwaka jana ulikuwa mwaka bora zaidi kwangu, lakini umekuwa mwaka bora bora zaidi. Na naamini kwamba mwakani utakuwa mwaka bora zaidi kwangu mimi kwa sababu nimepanga kufanya mziki mzuri zaidi ya mwaka huu. Yes.
Ulishare kwenye Instagram account yako na kusema kuwa mwakani utakuwa ni mwaka sasa ambao unaenda kufanya mziki mzuri zaidi, na ukasema tuseme inshallah, tukasema inshallah. Ni kitu gani ambacho kimekufanya useme hivi?
Nafikiri ni plani zangu tu. Unajua plani yangu mimi ya mwakani tayari nishaipanga na ipo na management yangu. So nijaribu kuangalia product ambazo niko nazo, yani ni noma, yani wataenda kuenjoy sana mziki mzuri. Na sijasema kwamba nitatoa hit zaidi, lakini nimesema nitatoa mziki mzuri kwa sababu kuhit ngoma, unajua ngoma inaweza kawa kali nzuri na isi hit. Lakini mimi binafsi 100% na uhakika kutengeneza product fulani kali mpaka ikatoa mziki mzuri. Kwa hiyo kwa mziki mzuri nafikiri kwa nilizotoa mwaka huu ambao utakuwa mwaka jana zimezidiwa na ambazo nitakwenda kuzitoa kwenye mwaka huu unaoingia. Sasa nikaandika vile. Kwa hiyo mziki mzuri utakuwa mwingi sana. Yes.
Okay, ulishare kwenye Instagram account yako Insta story kuhusiana na support wasanii ambao wamewazidi labda wakubwa kibongobongo hawatoi support, lakini pia ulimuunga mkono kile ambacho Eric Omondi anakifanya kule nchini Kenya. Tuanzie hapo kwenye support kwanza. Ni kweli kuwa wasanii wakubwa hapa Tanzania hawatoi support, na kwa kile ambacho Eric Omondi alikuwa akikipambania kule Kenya kuhusiana na wasanii wa nchi nyingine kupewa thamani sana kuliko wa ndani, kwa Tanzania pia nayo ipo na mnaisolve vipi nyinyi kama wasanii?
Sio wote, kuna baadhi ya mablaza wanatoa support nzuri. Mimi ndio maana mimi kila siku, kuna siku nishawahi kuandika caption kwenye birthday ya Jux nikasema kama kaka zetu wote wangekuwa at least kama Jux na moyo wake tungekuwa na mahusiano mazuri zaidi sisi kama familia moja ya Kitanzania. Kwa mtu kama Jux mimi nashukuru sana. Ni mtu ambaye amekuwa akinisupport kwenye vitu vingi since day one. That's why na kuwa naye karibu nafanya vitu vingi, anashauri vitu vizuri. Jinako. Leo Jinako ni mtu ambaye alifanya ngoma na mimi kipindi ambacho yani unajua yani sijakuwa Marioo huyu hapa. Yani nilikuwa tu dogo fulani ambaye anaweza kufanya muziki tu mzuri. Brother akaona kitu kizuri akanisupport, tukafanyaga nyimbo ya kwanza. Yes, tukafanya nyimbo ya pili. Kwa hiyo ni baadhi ya mablaza ambao wanajitahidi kusupport. Sasa sijui kwa inawezekana watu wanasupport watu wengine pia. Sio lazima mimi. Kuna mablaza wengine wanasupport watu wengine. Kwa hiyo inawezekana hiyo ipo. So sitaki kuiongelea sana, lakini kwa upande wangu tu niliona iko hivyo. So nashukuru kwa nafasi niliyokuwa nayo na nashukuru pia mashabiki kwa support. Yes.
Okay, nimeona Harmonize ana show nchini Kenya na Alikiba pia kwenye cover ile wao waliwekwa picha kubwa, alafu wasanii wa Kenya wa ndani zikawekwa picha ndogo fulani kwenye cover. Baadhi ya watu waliongelea sana kwa nini wasanii wa nchi fulani wanawekwa picha kubwa na si hawa ndani wanawekwa picha kubwa. Hiki ikirudi pale kuwa wasanii wanaotoka nchi za nje wanagewa thamani, kwa Bongo ikoje? Ni kweli kuwa hawa wasanii ambao wanatoka nchi fulani wanagewa thamani kubwa kuliko wenyewe ndani?
Mimi mara ya kwanza sikuwa nimemsupport Eric Omondi kwenye swala lake, lakini nilikuwa nimegongea muhuri kwenye mada ambayo alikuwa anaizungumza, kwa sababu hata sisi pia ni waathirika wa hiyo kitu.
Unakuta msanii anakuja mpya kutoka si Nigeria au wapi, ana nyimbo yake tu moja yani, unajua. Lakini treatment anakuja kupewa hapa. Unajua hata mabraza hawapewi. Ushasoma au mtu ambaye hapa ndo una hit na nini, yani unajua zile. Hiyo sio kitu kibaya, inatokana na mwenyewe unavyojibrand, lakini sometimes hata wao mapromoter watu wanaenda show wanatakiwa wawe wazalendo. Kuna mazingira lazima watengeneze, hata msanii anayekuja mwenyewe aone kabisa ile nchi niloenda pia kuna wasanii noma. Unajua zile na wenyewe wanatreatiwa vizuri na nini. Hiyo ndio nilikuwa nimemaanisha mimi, lakini kwa upande wangu mimi naona tu iko poa, lakini nilikuwa nazungumzia kuhusu taifa. Yes.
Okay, Marioo umekuwa very supportive kwa wadogo zako, naweza nikasema Mabantu. Hivi karibuni uliposti picha wakiwa na Harmonize wakiwa studio na ukaonyesha ni kiasi gani una furaha na vile vile ukitegemea ukubwa wa ngoma ambayo itatoka ikiwa wameshirikiana. Niambie kitu gani ambacho kile kufanya labda uwe na furaha na ni kitu gani ambacho unakitegemea labda kutoka kwa Mabantu pamoja na Harmonize?
Nafikiri ndo baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nazungumza. Unajua Harmonize pia mimi anaweza kuwa brother yangu kwa sababu ni mtu ambaye inawezekana kanzidi umri, kanzidi pia na yeye alitangulia kwenye game na kafanya vitu vingi vikubwa. Ushasoma. Kwa hiyo katika support ambazo nilikuwa nazitamani zitoke kwa kaka ziende kwa wadogo, ndani kwa ndani ndo kama hiyo. Kwa sababu Harmonize kufanya ngoma na Mabantu sio jambo dogo pia. Japokuwa Mabantu wenyewe na nafasi yao nzuri, lakini nafikiri wanafanya kazi na Harmonize kuna kitu pia kitaongezeka. Inaweza kama ngoma ikawa na manufaa kwa Harmonize pia, lakini kwa Mabantu itakuwa zaidi. So hiyo ndo kitu ambayo hata kwa wenzetu pia ipo. Unakuta Wizkid anaweza kufanya ngoma sio na Bella Shmurda, sijui na nani, sio Marais, unajua zile. Sijui Buju, unaelewa? Ndio kitu nilichokuwa namaanisha, lakini kwa nilipenda ile siku post ile kwa sababu eti nilikuwa na kitu niliongea, hapana. Nilipost kwa sababu mimi ni familia moja na Mabantu na vijana wote ni na kizazi kipya sasa hivi. Kwa hiyo sisi huwa tunapenda kupeana moyo wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hakuna mtu atakayekuja kutupa moyo wala kutu hivyo. So ilikuwa tu hivyo. Yeah.
Ndani kuna kazi Marioo labda featuring Harmonize?
Yeah. Yeah, niko na kazi na Harmonize haijatoka bado. Na tukitulia tu wenyewe tunaweza tuka plan tukaitoa. Mimi na Harmonize we brothers, kwa hiyo yeah.
2022 hatujaingia, najua kuna plani tayari, tunaanza na EP au tunaingia na album au tunaendelea na single single?
Niko na ngoma nyingi sana. So yani mpaka sasa hivi na uhakika wa kutoa album ambayo inaweza kuwa na nyimbo 20 au 15 au zaidi ya hapo, na EP pia nyimbo 7 na nyimbo nyingine zikabakia ndani. Sasa nilisema kwamba yeah, naweza nikatoa hivyo. Yani hizo ngoma nazo, lakini kumbuka kwamba mwaka bado haujaingia na ukiingia nitarekodi ngoma nyingine. So yani mwakani mimi nimepania sana kufanya muziki mzuri kuliko chochote.
Mwaka umepania sana.
Kufanya muziki mzuri kuliko chochote bro.
Okay, sasa kwa mwaka 2021 Marioo ametoa hit song mbalimbali ambazo zimefanya poa. And that's why juzi kati Marioo alipost kwenye Insta story yake akisema kwamba kwa haya madibwana ambayo ninayo ndani nikiweza kuachia basi unafikiri kwamba unaweza ukaiteka kwa muda fulani game ukaitingisha. Hii Marioo hufi kwamba kuwapa pressure wasanii wenzako kwamba of course watu wamekuita King of New Generation. Hufi kwamba labda kwenye wasanii wenzako ambao wapo katika A list kuwatikisa labda ndio maana ukapiga mkwala ule Marioo?
Mimi hapa sifikiri kumtikisa mtu yoyote. Unajua mimi naamini kwamba muziki hauna adabu. That's why mtu yote anaweza kahiti. Unajua anaweza akatoka tudogo tu mtaani huko akahiti. Ukauliza wewe nani, ukaambia Lord Music. Wewe nani si Dayo. Unajua zile, kwa sababu muziki ndio uko hivyo. Mtu yote anaweza kufunua karata yake vizuri, akatengeneza muziki mzuri, anaweza akapatiwa nafasi akapewa sikio na mashabiki. Na uzuri wa mashabiki wetu Tanzania ni mashabiki ambao wanasupport vitu vizuri. Mara nyingi watu wanashindaga tu kufanya muendelezo, lakini watu wako tayari kusupport vijana. Umeona? Na mimi chochote ninachokifanya sio kwa ajili ya kumtingisha mtu yeyote au kumtishia mtu yeyote. Chochote ninachokifanya mimi ni kwa ajili ya mimi mwenyewe na generation yangu sometimes, au ndio ambavyo mimi nafikiria. Kwa hiyo naamini kwamba Watanzania wananikubali, wananipenda kwa sababu ya muziki mzuri na ngoja kwa ajili ya kufanya huo muendelezo. That's it.
Okay, sawa. Umesema kwamba mziki hauna adabu and that's why pengine Marioo anaachia hit song back to back, au sio? Marioo, pengine kuna hali yote watu wanakuonyesha labda mashabiki wa upande fulani kwa kuchukia kwa sababu Marioo nowadays labda ameandaa hit song mbalimbali.
Mimi hapa sidhani kama kuna mtu yote ananichukia au mimi nachukiana naye, cha kwanza. Na kama mtu ana chuki zake ni vizuri ambavyo chuki zake anaendelea kuishi nazo mwenyewe ndani ndani, kwa sababu sio kitu kizuri kuonyesha chuki kwa watu wengine. Kwa Kwa hiyo mimi binafsi sina chuki na mtu yoyote. That's why unakuta vijana wakija, kama na nafasi ya kusupport chochote nitasupport, unajua. Yeah, kwa hiyo kiukweli kabisa mimi niseme tu asante kwa nafasi ambayo niko nayo. Kama swali lako nimejibu vizuri, kama sijajibu vizuri rudia.
Okay, sawa. Pengine Marioo, tunaendelea hapo hapo, umezidi kutoa hit song mwaka huu. Kuna msanii yeyote ambaye pengine mkubwa naye aliomba pengine nowadays labda Marioo ahusike basi kuandika kivyovyote vile ngoma iende kuwa viral? Isha kutokea ombi hilo Marioo kuhusika katika ngoma yoyote ya msanii mkubwa na hivi hivyo ambapo umaarufu wako ambao unao nowadays?
Mimi hapa binafsi kwenye swala la kuandika, yes, nimeandika ngoma nyingi sana za watu na nimesupport. Lakini kwa mwaka huu sikuwa tayari kuwa busy sana na watu wengine kwa sababu nilikuwa naamini kwamba bado natakiwa ni push. Nihakikishe kwamba najiweka sehemu fulani mimi na management yangu. Kwa hiyo swala la kuandika, uandishi mimi napenda. Unajua tunauita uandishi kwa sababu nafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kawaida mimi uandishi nafanya kila siku kwa sababu najiandikia nyimbo zangu na nini na nini. Lakini mimi napenda kuandika, yani sikufiche. Katika kitu napenda kuandika, afu niandike mashairi mazuri ambayo nikikaa mimi mwenyewe nafikiria kwa nini nimeandika hivi au niliwaza nini kuandika. That's why napenda uandishi. Yeah.
Baada ya bia tamu, bia nyingi zikatoka katikati, pombe na nini, hiyo ilikupa picha gani?
Sometimes unajua kuna idea fulani hizi zinakuwa zina unajua kuna muda inawezekana ngoma zisitoke, lakini wasanii jinsi tulivyo, mimi naweza nikawa nafikiria kitu na mtu mwingine anafikiria kitu na mtu mwingine anafikiria iko iko. Kwa kuna muda tu hizo idea huwa zinashushwa yani katika ndani yetu. Kwa hiyo tunafanya. So sidhani kama ni watu wamefanya kwa sababu nimefanya Bia Tamu, lakini ni kitu kizuri na binafsi imenipa picha nzuri. Yeah, imenipa picha nzuri, picha safi kabisa, yani haina nani yoyote. Yeah.
Okay, sawa. Umesema imekupa picha nzuri. How do you feel pale ambapo umeandaa project and then watu wengi wanapita na upepo wako? Of course uliona kwenye mapiano, ulianza na Mawamini and of course kuna wasanii pia wakapita na upepo wa mapiano. Nowadays upepo wa bia. Umesema kwamba idea huwa zinafanana. Lakini how do you feel watu wakipita na upepo wako, Marioo?
Sasa hiyo nao, yani hiyo ndo najisikia vizuri sana yani kwa sababu sio swala dogo unajua. Na mimi sio Mungu wa muziki wala Mungu wa chochote. Mimi ni Marioo msanii na nashukuru Mungu amenipa mawazo makubwa kufikiria mbali kwenye mara nyingi napenda kufanya vitu vipya. Kwa hiyo nafurahi kuona hivyo na yenyewe pia inakuja na picha safi sana. Haina doa hata hili. Yeah.
Kumalizia kwa mashabiki ambao wanakufuatilia Marioo.
Mimi nawapenda sana na before mwaka kuisha huu na zawadi yao kwa ajili ya Januari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.